Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
Yo, what is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. Tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati pindi ambapo tunakuwa tunakuletea, utakuwa unapata kwa wakati taarifa zetu, unakuwa unapata notification kwamba Africa TV wametoa kazi mpya. Bwana, leo tunaendelea na mastori yanayomhusu Tanzania One kwenye masuala yote ya mziki, tunaweza tukasema hivyo, mtu ambaye anaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania huko Marekani, na si mwingine huyu ni Diamond Platnumz aka Chibudi Chibude kama wengi tunavyomjua, aka Simba, huyu ni Diamond Platnumz. Bana, kama tunavyojua wote kama umekuwa mfuatiliaji wetu pendwa wa taarifa zetu za Africa TV, hapo utakuwa unajua namaanisha nini bwana. Bwana, leo na tunaendelea na mastori yetu ambayo yanamhusu Diamond Platnumz. Wengi tunajua Diamond Platnumz kwa sasa hivi bado yuko nchini Marekani, na tumeona safari ya Marekani bwana imekuwa na mafanikio makubwa sana kwake, na pia imekuwa na mafanikio makubwa sana kwa taifa letu la Tanzania. Kiukweli Diamond Platnumz anazidi kuweka Tanzania kwenye mabega yake, anazidi kuibeba Tanzania huko nje, anazidi kuibeba Tanzania na anazidi kuitangaza Tanzania kwenye nje ya mipaka ya Tanzania. Yani nikizungumzia nchi ambazo ziko nje ya Tanzania, nikizungumzia Marekani, kama tunavyojua hii ni nchi kubwa sana, wengi wetu tunaijua, na tukisema kitovu cha mziki kilianzia wapi, tunaweza tukasema ni Marekani. Hiyo crown tunaweza tukawapa wa Marekani. Kiukweli tunaona Diamond Platnumz bado yuko nchini Marekani, na kule inavyojulikana tu Diamond Platnumz na inasadikika, na ni swala ambalo liko wazi kiukweli, sio swala ambalo la kujificha tena. Tunajua Diamond Platnumz ameenda Marekani kukamilisha albamu yake ambayo tunaona na promote kila siku kupitia mitandao ya kijamii, na tumeona baadhi ya familia yake members wake hawa, yani nikimzungumzia Ricardo Momo, nikimzungumzia RDJ yule, wanampenda sana kumposti Diamond Platnumz na kupromote new album ya Diamond Platnumz. Kiukweli hii album kiukweli itakuwa bonge la album. Bwana, tuende kwenye issue yetu ya msingi ambayo hii leo na kutonya. Bwana, Diamond Platnumz kama tunavyojua kwa sasa yuko nchini Marekani na kule tumeona ameenda kukamilisha albamu yake. Bwana, ni bless sana kubwa Diamond Platnumz kwenda Marekani, amekuwa akitubless sasa sisi wa Tanzania kila siku baada ya siku. Diamond Platnumz amekuwa kwenye headline nyingi sana kwa wazungu kwa bwana Diamond Platnumz anazidi kutuwakilisha vizuri, tunaweza kusema hivyo. Hii ni kutokana kwamba Diamond Platnumz, ikumbukwe tu alivyoenda nchini Marekani, alienda kwa issue zote za tuzo za BET. Tuliona kwa bahati mbaya ama nzuri Diamond Platnumz hakupata ile tuzo, lakini tumeona baraka zimekuwa nyingi. Watanzania waliamua kuungana na kumsupport Diamond Platnumz kwa zile tuzo za BET. Kiukweli tunaona Diamond Platnumz hakufanikiwa kupata, lakini sasa zile baraka za Watanzania bwana hazikuenda bure, zimekuja kulipwa kwa mema mengine kabisa. Tuone Diamond Platnumz tokea ameenda nchini Marekani, tumeona Diamond Platnumz amekuwa na mabalaa mengi sana, tumeona amekuwa na baraka nyingi sana, baraka tunaweza tukasema hizi ni baraka za Watanzania, watu ambao kiukweli wako nyuma yake sana kwa kumsapoti, kwa kusapoti mziki wake na kwa kuupenda mziki wake na kwa kuisikiliza mziki wake. Kiukweli Diamond Platnumz anazidi kubeba taifa la Tanzania kwenye mabega yake. Bwana, ndo maana sisi Africa TV tunakwambia Diamond Platnumz huyu ni Tanzania One, tunaweza tukasema hivyo. Kwenye hususan kwenye masuala ya mziki bwana, Diamond Platnumz amepiga gepo kubwa sana, tukiona Watanzania ambao wanajihusisha na music, tunaweza tukasema hivyo. Diamond Platnumz bwana ni artist ambaye kiukweli yuko kitofauti sana na ni Tanzania One, tunaweza tukasema hivyo. Kiukweli amefika mbali sana. Kwa sasa hivi hatuwezi kumlinganisha na wasanii ambao naweza nikasema labda ni unaweza ukawalinganisha nao labda Alikiba na Harmonize. Kiukweli Diamond Platnumz, tusiwe wanafiki, kiukweli Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana, na sio msanii ambaye unaweza ukamchukulia poa tu kutokana na kazi anazozifanya unaweza ukamchukulia poa tu ukasema huyu hamna kitu. Kiukweli Diamond Platnumz anaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania nje ya nchi. Tunaona Diamond Platnumz safari yake ile ya kwenda Marekani ilimfanya akakutana na mtu mzima.
Busta Rhymes. Ikumbukwe hivyo kwa stori zetu ambazo hapo nyuma nilikwambia Diamond Platnumz alishaikutana na Busta Rhymes, tukaona alikutana na Busta Rhymes na Busta Rhymes akambless jina akamuita Michael Jackson wa Tanzania. Kiukweli ni kitu kikubwa sana. Kama inavyokumbukwa Busta Rhymes ni msanii mkubwa sana Marekani, ni top artist wa hip hop. Bwana, na kama tunavyojua mziki wa hip hop kiukweli, na kukumbusha tu mziki wa hip hop uko real, na Busta Rhymes kusema kwamba Diamond ni Michael Jackson wa Tanzania, kiukweli hakukosea, ni kitu ambacho kiukweli Diamond Platnumz ana deserve kuwa nacho kiukweli. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Bwana, stori za Diamond kiukweli Marekani zimekuwa kubwa sana. Ndio maana naamua kila siku kukuletea mastori ambayo yanamhusu Diamond Platnumz. Tuliona Diamond Platnumz hiyo juzi kati hivi tuliona alikutana na Busta Rhymes, akakutana tena na producer mkubwa sana Marekani, producer mkubwa sana Marekani kwa majina anaitwa Swizz Beatz. Tuliona Swizz Beatz naye pia alimkubali Diamond kinoma noma na kuamua kumzawadia gari. Tuliona lakini Diamond Platnumz hakuweka wazi, lakini kwa sisi haraka haraka ambaye tunajua kusoma nyakati, tunaona Diamond Platnumz alikabidhiwa ufunguo wa gari. Kiukweli Diamond Platnumz na Swizz Beatz pia aliweka wazi kwamba na kusema Diamond Platnumz kiukweli namkubali sana na nakubali ngoma zake. Diamond Platnumz yuko vizuri sana na anakubali nyimbo zake. Tuliona tu Diamond Platnumz hata baada ya kutokupata nafasi ya kwenda Marekani, tuliona Swizz Beatz alikuwa anachukua sehemu yake na kuposti nyimbo za Diamond kupitia mitandao ya kijamii. Yani hapa nikizungumzia Instagram, nikizungumzia Twitter na YouTube pia alikuwa anachukua time na kuposti kazi za mnyama Diamond Platnumz, Simba huyu tunaweza kusema hivi, Simba wa Tanzania. Kiukweli Diamond Platnumz anazidi kuipeperusha vizuri bendera ya taifa, bendera ya Tanzania ikizungumzia, na anazidi kututoa kimasomaso na anazidi kutuweka kwenye mapu wa Afrika. Nikizungumzia Waafrika wote, Diamond Platnumz anazidi kutuweka kwenye mapu. Ukizungumzia Tanzania, Tanzania ni taifa kubwa sana. Kiukweli Diamond Platnumz anatufanya tujulikane wa Tanzania ni watu gani. Kiukweli Diamond Platnumz anazidi kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Bwana, niende kwenye issue yetu ya msingi bwana. Hii leo bwana, kupitia channel pendwa kabisa, channel kubwa kabisa ya Marekani, nikizungumzia CNN. Tunajua CNN wetu, watu wengi tunajua hichi ni chombo kikubwa sana cha habari kule Marekani. Kinatoa habari kila kukicha. Ni chombo ambacho ni kinajulikana na ni kikubwa Marekani kutoa taarifa ambazo zinahusiana na habari zote za dunia. CNN wako vizuri kwenye kutoa taarifa. Yaani kama Tanzania nikizungumzia Wasafi, ni chombo cha habari kikubwa ambacho kinatumika kutoa taarifa mbalimbali. Bana, tuende kwenye issue yetu ya msingi. Bana, leo kupitia TV ya CNN bana, waliamua bana kushow love na kuposti nyimbo ya Diamond Platnumz kuonekana kuchezwa kwenye video zao, na nyimbo hiyo sio nyingine tena inakwenda kwa majina Kamata. Bana, Kamata kiukweli imewakamata wengi mpaka Marekani yenyewe wanamappreciate Diamond Platnumz na kumweka kwenye map na kumsifia. Bwana, nikukumbushe tu CNN ni channel ambayo kituo cha channel ambayo ni kubwa sana, ni channel ambayo kiukweli over the world ambayo inapatikana CNN, yani CNN inatoa taarifa ya dunia nzima. Bwana Diamond Platnumz kule amehusika. Bwana Diamond Platnumz kiukweli amezidi kutupeperusha vizuri, amezidi kutuweka kwenye mapu vizuri. Bwana CNN, sisi kama Africa TV tunawashukuru sana. Bwana, nikutakie tu siku njema na nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu na andika subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kucomment, kusubscribe na kushare taarifa zetu kwenye magrupu mbalimbali. Thanks for your time.